Ni aje? Sawa.
Kwa majina naitwa George Mwangi, youth leader upande ya CBD Hawkers Association.
Simama hivyo nyuma yao.
Kitu ya kwanza tunadhihirisha huyo vijana wako hapo ni wetu.
Oh, sasa.
Hiyo jina ilikuwa naambiwa ile Homa Bay si yeye, hiyo ni Boniface Boni, anauzanga pale commercial, ni kijana wetu. Mimi kama kiongozi wa vijana nimeudhika sana na venyewe kitendo kilifanyika jana, na tunaomba serikali kweli, watu walienda maandamano juu ya Albert, juu ya kifo ya Albert, tena wakaenda kwa maandamano wakaua kijana mwingine. Two wrongs don't make it right. Saa hii tunaomba serikali at least, saa hii hakuna story ya IPOA, hatufanye exhibition, kila kitu kwa social media inaonekana blue and white. Saa hii tunafaa tuone huyo askari akiwa kotini, ndio mambo yake, tujue kweli hii serikali ni ya haki. Vijana sisi ndio kesho yetu, tusimalize vijana wetu na askari mwenye ako hapo, mjue hawa mnapigana nao ni ndugu zenu, ni dada zenu. Imagine kama ni askari usikie ndugu yako amefanyiwa hivyo. So tunaomba tu serikali, sisi hatuna kitu kingine ya kuilia, ni nyinyi tuliwachagua, tuliwaweka hapo. Tunaomba tu kwa nguvu yenu make sure huyu kijana amepata justice, isizungushwe sana. Huyu kijana apewe justice, na semekana sheria ya Kenya haufai kushika askari more than 24 hours. Huyo askari alishikwa jana venye walisema, so tuna expect kesho atakuwa kotini. Sina mambo mingi, lakini tuendelee na tushikilie vijana, tusiwaue kesho. Vijana wetu ndio kesho, na serikali ihimize kuangalia wananchi wake. Ni hayo tu kwa leo.
Sasa wacha nizungumze na wao kidogo.